Tunatakiwa tufahamu kwamba rushwa ni adui wa haki, lakini rushwa anamomonyoa maadili kwa wale ambao wanahunua huduma. Huduma ni bure, basi uhakikishe kwamba unahudumiwa bure. Ajira ni kwa ajili ya sifa, basi uajiriwe kwa mujibu wa sifa na sio kutoa wala kupokea rushwa. Tukifanya hivyo, hii ni taifa letu tutalipeleka pabaya, lakini na mkoa wetu tutauyumbisha, ndugu zangu. Kwa hiyo nitoe wito kwa wale wote ambao tulizoea mtu akipewa huduma anasema ah, chukua hii, mimi nakupa kukusaidia tu kwa sababu umenisaidia. Hapana kutoa rushwa. Ukitoa au ukipokea, wewe ni mhujumu wa uchumi na utashtakiwa kwa makosa hayo hayo ya uhujumu uchumi. Ni vyema tukafahamu kwamba kwa sasa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ameleta miradi mbalimbali ya huduma zote, ikiwemo huduma ya elimu, huduma ya afya, maji safi na salama na miradi mingine ambayo tunaifahamu. Ni vyema sisi wenyewe tukatafakari kwamba miradi hii ni ya wananchi na huduma hii itawasaidia wananchi pamoja na watu ambao wamezunguka katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Ndugu zangu, kuna watu sasa hivi wanaendelea kwenda kununua saruji katika maeneo yale, kuna watu wanaendelea kwenda kuchukua nondo katika maeneo yale, na kuna watu wanakwenda kuchukua mabati katika maeneo yale. Yaani ndugu zangu, sio maduka. Nendeni kwenye maduka yaliyoandikwa traders mkanunue vile vifaa, ni kwa ajili ya maendeleo yetu. Na niseme kwenye hili, ikijengwa skuli, ikijengwa hospitali, ikijengwa miradi mingine ya maendeleo, tuone kwamba ubora ndio kitu muhimu. Ubora wa miradi ndio kitu muhimu, ndio kitu cha aina pekee, ndugu zangu. Asitokee mwenzetu mmoja akaona kwamba yeye ana nyumba yake, basi ikianzishwa miradi ndio faida kwake. Ni hasara, ndugu zangu. Na nasema haya kwa sababu sisi wenyewe kama viongozi, kama wasimamizi, ipo haja ya kusimamia jukumu hili kwa 100% ili kuhakikisha kwamba katika taasisi zetu, katika jamii yetu, shubha ya rushwa tunaipinga kwa 100%. Na mpenda rushwa ni mhujumu uchumi, ndugu zangu. Tusikubali wala tusikurubie wala tusipokee wala tusitoe rushwa. Hatuhakikishe kwamba tunabaki katika hali ya usalama.
Kila tarehe 11 ya mwezi wa 7 Afrika inaadhimisha siku ya mapambano dhidi ya rushwa. Lakini kwa vile tutakuwa tuna jambo la sikukuu mwezi huu, maadhimisho hayo yamepangwa kufanyika Unguja tarehe 12. Lakini kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe hiyo 12, shamra shamra za kuadhimisha mapambano dhidi ya rushwa Afrika zimeanza. Kwa upande wa mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi mkoa wa Kaskazini Pemba, kwa kutambua ushirikiano wa vyombo vya ulinzi na usalama, wananchi, vikundi vya mazoezi, waandishi wa habari, basi ikawa nao wakaungana katika siku hii azimu ya kupambana na rushwa Afrika. Na kauli mbiu yetu imejielekeza hapo mikakati na mifumo ya usimamizi wa fedha za Uviko 19.